Leo mezani kwa Rais wa Wambea limekuja faili la moto mpaka naogopa. Unaujua wimbo huu wa Nuh Mziwanda, Muki wa Makomando na Ucho unaitwa Penzi Jipya aka Ex Wangu.
Asante ex wangu kwa kuniacha ulizani umenikomoa.
Kuna gospel singer anadai kwamba eti melody ya ngoma hii ameibiwa. Kwenye line niko na Pius. Okay, lakini ilikuwaje sasa scenario hadi ya ngoma yako wakawa wameimba wao kivingine?
Scenario ujue kwa ninavyofahamu mimi, unasikia?
Ndio.
Hata ile ngoma ile ya ex wangu hiyo, ile ngoma sio yake, ila kaweka tu kwa sababu kuna dogo fulani wameimba naye, wambo watatu mle.
Yupi?
Yule dogo, kuna dogo aliyeimba naye mle katikati anaitwa Muli.
Mule si yuko Muki, yupo Nuh Mziwanda, yupo Ucho.
Ehe, sasa huyo Muki, hiyo ndo ngoma yake. Na kipindi mimi walini request yao, nikawa nawapeleka studio, afu then nikaplay, nikaa kama naimba, maana ndo nilikuwa nimeanza kutunga tunga chorus nini hivyo.
Walikurequest?
Yes, walini request, maana kwa siku za katikati nikiwa sina harakati nawasha nazo hizi application za taxi mtandao, kuona kuwa napiga piga kupata pata riziki na nini.
Aha.
Wakani request yao madogo wawili. Sasa Muki pamoja na huyo mwingine huyo simfahamu jina.
Nani sasa? Ucho.
Ucho, yes, labda huyo.
Walikurequest kutoka wapi kwenda wapi?
Walikuwa pale, ilikuwa ni mawasiliano hadi Kimara mwisho.
Aha.
Hadi pale nikawaacha. Sasa baada ya pale nilishangaa, maana ya kwanza ilitokaga audio kwanza, walitokaga kwanza audio. Sasa nikaa kama nashangaa, yani nini kimefanyika. Mimi kuja kutoa na watu wangu wa karibu wengi wananiambia bana, umekopi, umeimba nyimbo, kuna nyimbo ya mapenzi fulani naimba hivi na hivi, umeimba hivyo. So nikawa najaribu kuvuta picha. Ilivyotokaga video nikawaona wale madogo, ndo nikajua situation nzima, mimi hii issue nyimbo kuibiwa mimi imekuwaje. Lakini kama isingetoka video nisingewajua, kwa sababu nilikuwa siwajui majina. Nilivyoona tu sura nikawajua kwamba ni hawa.
Okay, walikurequest wao lini?
Ilikuwa nahisi ni mwaka jana, sijui kama sio mwezi wa 11, 12. Yes, hizo tarehe hizo za katikati, kwa sababu mimi wimbo wangu nimetoa kwenye tarehe kama 28 hivi kabla hatujavuka kuja mwaka mpya. Sasa wao wametoa hizo tarehe za hapo nyuma,
Okay, siku ambayo uliwabeba kwenye teksi mtandao Muki pamoja na Ucho, ilikuwaje mpaka ukaiplay ngoma yako?
kwa sababu hata kipindi mwanzo wanani request nilikuwa ipo naendelea kuna nilii, kwa sababu nikioga kwenye gari ndo muda ambao napata na mimi nikiconnect na kuwa nasikiliza. Ndo mara ya kwanza nilikuwa nimeanza kuimba hiyo chorus, sijaandika verse ya kwanza wala ya pili, ilikuwa bado sijarekodi, ila nilikuwa na beat ambao alikuwa ameshanipigia producer wangu amenipatia kwa ajili ya niweze kuandika, nikikamilisha niweze kunanili.
Ulikuwa ushairekodi? Aha. Wao wakaisikia.
Sasa pale ndo nahisi walipoisikia pale wao
Wakatoa maoni gani?
pale hawakuongea chochote, ila nakumbuka kuna dogo fulani huyo Muki huyo, kipindi naimba na kipindi na inapiga ile biti na akasema, mwanangu hii biti kali, hii biti kali. Hapo hapo wakaendelea tu na story zao, kwa sababu walikuwa pia wanaenda na hizi studio.
Aha. We yako inaimbwaje?
Nyimbo yangu hiyo mimi inaitwa Dear Lord, hiyo chorus inaimba, asante Mungu wangu kwa kunipenda kweli umenikomboa, walipambana kuharibu kesho yangu, ukasimama leo ameaibika.
Aha.
Ndio.
Sawa sawa. Aisee, kama umeibiwa kweli, kusema kweli umepokonywa haki yako. Tulia hivyo hivyo.
Sawa.
Muki, mambo vipi Muki?
Oh, shwari.
Shwari, uko wapi sasa hivi?
Aniko home?
Hivi unapoa Kimara eh?
No, mimi nakaa Mwenge hapa.
Ah, au Kimara ndo studio.
Ah, no, Kimara sio studio. Studio ziko hapa hapa nani hapa maeneo ya Sinza.
Ah, au Kimara kwa kina Ucho.
Ah, Ucho yeye anakaa nani? Anakaa Sinza pia.
Sasa mbona mnaendaga sana Kimara we na Ucho?
Kimara?
Eh.
Fanya nini Kimara?
Ah, sasa kuna issue moja hivi. Lile goma lenu asante ex wangu. La nani lile?
Ah, ile Penzi Jipya inaitwa ile.
Penzi Jipya aka ex wangu.
Eh.
Ile ngoma NUH kanishirikisha mimi na Ucho.
Ah, ile ngoma kali nye.
Ah, shukrani sana.
Biti kapiga nani ile?
Ah, beat ile kapiga, alianza NUH mwenyewe, afu akaja Peso producer wa Stukiz pale. Akaja akafanya finishing, alafu na mastering na mixing amefanya Sam aliyofanya mapopo ya mavokali.
Ah, lakini wewe ulimpelekea idea NUH akaa anaipiga vile. Ah, si wangu. You are very talented and genius, my man.
Rudi bana. Amna nini pale ule wimbo ulikuwepo, yani beat ilikuwa inapigwa. Ucho yeye kapata melody tu, alikuwa anaweza na la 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 la. Ucho akasema kwa nini tusiwaimbie ma ex? Ndio akapiga asante ex wangu.
Alafu mna chemistry nzuri sana ujue nyie.
Ndio tumeiona pale. Yaani baada ya kufanya hiyo kazi na tumeiona hiyo chemistry yetu ilivyokuwa imepoa.
Sawa sawa, lakini sasa mbona sasa amjampa mtu nani credit zake, mlechukua nani melody yake yule dereva wa taxi mtandao?
Amesema tumechukua melody.
Sasa aliwapa lift tena mkakwara mpaka melody tena.
Mbona hivyo vitu havieleweki? Kwa sababu huo wimbo umeanza pale pale studio na melody katoa Ucho, labda Ucho, lakini tunapojua wimbo tumetengeneza pale, labda sisi ndio kulalamika.
Pius niko naye hapa, yupo kwenye line. Yeye yeah, anasema ni dereva wa taxi mtandao. Anasema kuna siku aliwapakia akawaimbia, wewe ulikuwa na Ucho akaimbaimba pale, mkaipenda ile melody.
Kwani ndo nani huyo?
Pius anakusikia Muki hapa.
Naam. Muki, mambo vipi?
Oh, naambia
Sasa hapo mambo vipi za nini hiyo amani amani? Yaani hapo povu baba, mwaga povu. Natania.
Ndo nasemaje, niliwabeba kama unakumbuka vizuri, niliwapeleka Kimara, mlikuwa mnaenda kurekodi, sijui ni studio gani.
Kimara.
Niliwapeleka Kimara mwisho pale, Kimara pembeni pale, nikawashusha pale pale stendi kwa nyuma, mkashuka kuelekea bondeni kama unakumbuka.
Kwani wewe ni dereva wa nini umesema?
Siku hiyo mlinirequest kupitia Umeona, mimi ni msanii naimba gospel music. Nilivyowabeba pale, kama unakumbuka, kuna beat yangu nikawa nimeplay na kuna ngoma nikawa naimba imba pale naimba imba.
Ilikuwa mwaka gani?
Nyie mlivyotoa nyimbo kipindi mna maandalizi ya kutoa hiyo nyimbo, nyie ilikuwa ni mwaka gani?
Sasa kumbe ushasema tulikuwa na maandalizi ya kutoa wimbo, na maana tulifanya. Mimi siwahi kurekodi na gari ya kwenda Kimara. Nikienda Kimara nakodisha gari au napiga wanangu wanakuja na gari, wananichukua wananipeleka sehemu ya mbali.
Sikiliza nikwambie, siku ile mmerequest ulikuwa wewe, huyo jamaa, mlikuwa watatu. Nauli ilikuwa kama shilingi 7,000, mkaniambia wao mwanangu tuna 6,000 turushe, nikawarusha. Kumbukumbu zote ni
Mbezi Kimara.
Kimara mwisho unazunguka ile round about, ngoja sasa nikuelekeze ili nielewe. Unazunguka ile round about, unaingilia stendi magari yanayoenda mjini kwa nyuma pale, nikawashusha Dawasco ya Kimara mwisho pale, kama unaijua ilipo.
Okay. Sasa wewe wimbo wako ulikuwa umeanza kutoka wewe au wako?
Ishieni hapo hapo, muda hautoshi. Kesho tunaendelea.